Ninarudia, tatizo letu kama Wakenya ni kusahau haraka, kwa sababu watu wa KANU wanatuona sisi ni wajinga. Kenya letu sio nchi ya wanasiasa ya wachache ambao ni wazee. It is high time tuwachane hao wazee wa KANU wote waende nyumbani. KANU ni William Ruto, KANU ni Kalonzo Musyoka, KANU ni Raila Odinga, KANU ni Uhuru Kenyatta, KANU ni Mzee Gachagua, KANU ni Mudavadi, KANU ni Wetangula. Kama umenisikia vizuri, wale wote ambao nimetaja majina zao, usidhubutu wala kusikia yale ambayo nakwambia chagua huyu. Ukichagua bado umechagua Daniel Toroitich Arap Moi. Ukichagua bado umechagua Mzee Jomo Kenyatta. Nataka kusema hivi, vijana wa mama, sisi ndio tunahangaika Kenya kwa sababu gani? Serikali mbaya na ndio inafanya sisi tunakonda. Ukiona hii umri yangu, mimi ndio bado ninasomesha, mimi ndio bado natafuta mali, na mimi ndio bado nasaa. So nitakuwa na maisha gani wakati Kalonzo ananyemelea usiku ikulu ya rais, then mchana anasema mimi ndio nitakomboa, Raila Odinga ni msaliti, Ruto apunguze ushuru, na yeye anaenda kukula hiyo ushuru. Mkenya mwenzangu, tutoke kwa ujinga. Hii dhana ambayo Kalonzo anafikiri Wakamba wote wamesimama nyuma yake. Mheshimiwa Raila Odinga anafikiri Wajaluo wote wako nyuma yake. Uhuru anadhani ya kwamba Wakikuyu wote wako nyuma yake. Gachagua pia anadhani kwamba pia Wakikuyu wako nyuma yake. Raila Ruto anadhani ya kwamba Wakalenjin wote wako nyuma yake. Nataka kuambia jamii ya Wakenya, tuache ukabila. Huwa mimi napenda kiongozi mmoja hapa Kenya, Mheshimiwa Natembeya. Ukisikiza vile anatembea anaongea, itakwambia kwamba it is high time sisi kama Wakenya tuache ujinga. Saa hii county zote government 47 wanadai William Ruto pesa ya insurance ya SHA. Trans Nzoia wanadai William Ruto 200 million pesa ya insurance ambao wametibu nao wananchi hawajalipwa na serikali kuu. Then unaambiwa oh, tumeungana na Raila Odinga, serikali ya broad based government, kila mtu iko sawa, kila mtu anashughulikiwa. Nataka kuambia Wakenya tusikue kama ngiri yenye wanasahau haraka. Wakati simba anamkimbiza akifika pale mbele amesahau anakula nyasi, kisha simba anakuja anamng'ata matako. Ndugu zangu wa Kenya, tuache kutumika. Mimi nasema na bado narudia, Kalonzo hafai kuchaguliwa, pia Gachagua hafai kutuamulia mahali tunapiga kura zetu. The same na Mheshimiwa Raila Odinga, the same na Mheshimiwa Rais William Ruto, the same na former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hiyo group nimekutajia wote wanafanana, ni watu wa KANU, wanajuana usiku na wanajuana na vilemba. Muda sikudanganyi. Muda sikudanganyi ndugu yangu. Kama Gachagua aliiba, kwa nini Ruto hajamkamata? Kwa nini? Si bado anatembea? Kwa nini hajakamatwa? Ninauliza, kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliiba ile 3 billion ilikuwa inasemekana aliiba, kwa nini hajakamatwa? Kwa nini akaunti zake haijafungwa na Ruto? So wanajuana kwa vilemba, kwa sababu Gachagua alikuwa ananyima mtu kukula, ndio maana ameondolewa. Wa Kenya, Kalonzo ni kigeugeu. Kalonzo ni watermelon. Kalonzo sio mtu ya kumwamini. Kalonzo huwezi muamini na uongozi wa taifa la Kenya. Mimi ninarudia, sichukii Wakamba but nachukia tabia ya Kalonzo. Jinsi nachukia tabia ya Mheshimiwa Raila Odinga na mambo ya handshake. Jinsi mimi nachukia Mheshimiwa Rais na mambo ya uongo. Ndugu zangu wa Kenya, wakati imefika tuwachane porojo ya Kalonzo, tuwachane porojo ya Gachagua, tuwachane porojo ya Raila, tuwachane porojo ya William Ruto. Wakati imefika tuchaguane sisi kama vijana. Ni aibu mzee kama Kalonzo ananyemelea usiku kwenda kuchukua pesa ya Ruto, then mchana anatubeba ujinga. Bwana Kalonzo, hakuna Kenya mjinga saa hii. Tutakuanika na very soon tutakusalamia. Wacha kutubeba mama bwana. Wakati ni sasa, kama sio sasa ni sasa hivi. Lazima tukataa hao viongozi ambao ni wanafiki, ambao wanatudanganya usiku na mchana. Kalonzo pande hii anasema yeye ndio kiongozi, yeye ndio mtetezi. Usiku anaenda kuchukua pesa na gunia kwa Ruto. Ndugu zangu, angalia Ndindi Kwa kamati ya budget kwa sababu gani? Unafiki ya ODM na Kalonzo Musyoka. Kwa sababu kuna mbunge wake ambaye amepewa kazi. Mbunge wake ya Kitui, si amepewa kazi? Nilisema na bado narudia. Kalonzo anafanana na Ruto. Ruto anafanana na Raila. Raila anafanana na Uhuru. Uhuru anafanana na Mudavadi. Mudavadi anafanana na Gachagua. Gachagua anafanana na Wetangula. Muda sikudanganya hapa. Ati oh, kiongozi wetu hata kukula wewe ndio kitoweo. Mkamba wewe ndio nyama Kalonzo anakula. Mjaluo wewe ndio nyama Raila anakula. Mkalenjin wewe ndio nyama Ruto anakula. Mkikuyu wewe ndio nyama Gachagua anakula na Uhuru Kenyatta. Then unasema oh, mtu wetu wapi? Sasa wanaume wameweka makende zao juu ya baa. Wewe uko wapi? Ujui utalipa karo ya shule. Ujui kama utapata dawa. Wewe unaambia tu kuambia left ni left kwa sababu akili hakusaidii. We as Kenya lazima tuamuke. Tuache siasa ya mtu wetu. Mimi sio mtu ya Raila. Mimi sio mtu ya Ruto. Mimi sio mtu ya Kalonzo. Mimi ni mtu ya mwananchi mdogo, ule mwananchi kama mimi. Hawa wafisadi wa hizi wanapatana usiku wa mchana. Ati Kalonzo wetu, Kalonzo wetu. Oh, Kalonzo is the best president. Ati Kalonzo ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu anaenda kuchukua pesa usiku. Oh, Kalonzo ni mnyenyekevu. Tunataka rais kama Kalonzo. Watermelon. Unataka rais watermelon. Tuko na viongozi kama former CJ David Kenani Maraga. Tuko na viongozi kama George Natembeya. Tuko na viongozi kama Ndindi Nyoro mheshimiwa. Tuko na viongozi kama Jimmy Wanjigi. Mtu ambaye anazungumza mambo ya economic. Siku gani umesikia Kalonzo akizungumza mambo ya economic? Siku gani Raila Odinga akazungumzia mambo ya economic? Kwa sababu haja zao ni kubeba pesa na begi, cash money. Hakuna pesa ambayo inakuwa deposit kwa bank. Ningependa kuambia Wakenya wadogo ya kwamba tushikane kwa mikono, bega kwa bega, tuchague watu ambao wanajua masuala ya uchumi. Kama kuna watu ambao tunafaa kushirikiana, yani kushirikiana nao, watu ambao tunafaa kuzungumza, tutafute Ndindi Nyoro tuweke kwa meza, tulete Jimmy Wanjigi kwa meza, tulete Natembeya kwa meza, tulete Matiang'i kwa meza, tulete Maraga kwa meza, tuzungumuze tatizo la Kenya. Kwanza tukishazungumuza tukubaliane ya kwamba ajenda yetu ya Wakenya ni hii. Kisha tuambie sasa, nyinyi mjifunge kwa room, tuletee mtu mmoja kama rais na mtu mmoja kama deputy. Tusonge mbele. But si watu ya Kalonzo, ati sababu ni Kalonzo anajua Raila ako ndani. Ah, hiyo niko ndani ya mchuzi. Raila anajua Ruto ako ndani, ah, niko kwa payroll. Ruto pia anajua akitolewa na tulete Raila, ah, anajua ako kwa pesa. My friend, wa Kenya, vijana wadogo. Mimi nazungumzia vijana wadogo kama mimi. Tuache siasa ya mawe, siasa ya rungu, siasa ya panga.